Na mashindano ya mpira wa pete ya Afrika Mashariki yamezinduliwa rasmi hiyo jana katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yanashirikisha timu 13 za wanawake na wanaume kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki. Timu za Karugira kwa mara nyingine na maelezo zaidi.
Mashindano haya yalianza kwa maandamano kwa timu zote shiriki ikiwa ni Kenya, Uganda, Tanzania bara pamoja na visiwani. Na mara baada ya kuingia katika ukumbi huu basi walipokelewa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni Susan Mlawi. Lakini kukapatiwa pia na nyimbo za taifa kwa timu zote ambazo zimeshiriki kutoka katika nchi zao pamoja na wimbo wa Afrika Mashariki. Kabla ya mgeni rasmi kutoa neno lake kwa wachezaji pamoja na waamuzi, waamuzi walionyesha utovu wa nidhamu wa kushindwa kumsikiliza mgeni rasmi pale alipotaka kutoa neno lake. Mgeni rasmi hakusita kutoa masikitiko yake kwa utovu wa nidhamu ulionyeshwa katika mchezo huo.
Sehemu ya michezo ndio sehemu ambayo tunahitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Kwa kweli tusipokuwa na nidhamu, mgeni rasmi amesimama anataka kuzungumza, watu wanaondoka, mimi nadhani si sahihi. Na mimi nikiwa kama katibu mkuu wa wizara inayosimamia michezo, nadhani nina uwakilishi wa baraza la michezo hapa. Nadhani hiki sio kipindi cha kubembelezana.
Pia katika mashindano haya kumeonyeshwa changamoto nyingi ambapo mwenyekiti wa chama cha Netiboli Tanzania Chaneta anazitolea ufafanuzi.
Kwa utaratibu wa indoor stadium, yale magoli hayatakiwi kuwekewa labda kuchimbiwa au kuweza kuwekewa kitu ambacho kitashindikana kuhamishika. Sasa ukiangalia ile mawe yamewekwa, alafu kuna magodoro, yani masponji yako pale yamewekwa. Yale ni kwamba lile jiwe, kwa sababu kitu kingine chochote utakachoweka pale hakiwezi kushikilia lile goli lisikisike. Ukiweka kama ni plastic litayumbisha lile goli kwa sababu limesimamishwa na ile imewekwa nyuma ya ile nguzo, yani stand ile.
Kutoka katika uwanja wa taifa wa ndani jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.